Mtazamaji wa Global TV, kuna usemi usemao kwako kukiungua basi kwa mwenzio kunateketea. Jukumu letu ni kuhakikisha tunawafikia Watanzania wote wenye changamoto na matatizo mbalimbali ili kuweza kukuonesha wewe ili ufahamu ni namna gani ambao unaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Na leo Global Jamii tuko maeneo ya Kagera kwa Mama Rebecca, mama ambaye amepitia changamoto nyingi sana. Ukisikia yale ambayo ameyapitia katika maisha, hakika sidhani kama unaweza kuyavumilia. Na ndio maana tunasema kila jaribu linampata mtu ambaye anaweza kuyavumilia. Mama huyu ana mtoto anaitwa Rebecca ambaye ana umri wa mwaka mmoja. Mtoto huyu anajisaidia kupitia sehemu zote mbili, yani kwenye haja kubwa na haja ndogo, hali ambayo imepelekea matatizo mengi mengi. Pale ambapo utapata nafasi ya kuzungumza naye utaweza kumsikia. Lakini baada tu ya baba mtoto kugundua tatizo alilonalo mwanae, akaamua kuondoka. Kwa hiyo ni mtoto ambaye analelewa na mama, mama huyo ambaye hana shughuli yoyote anayoifanya, anaishi Tanga, anakuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Pa kufikia ni changamoto, lakini pesa ya matibabu ni changamoto. Ni sisi wa Tanzania ambao tunatakiwa kumbeba kwa ajili ya kumwezesha mtoto huyu Rebecca akaweza kutimiza ndoto zake baadaye. Hatuwezi kujua atakuja kuwa nani, basi tumshike mkono ili aweze kusimama tena. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Esther Msofe. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Angelina Louis. Nina tatizo la mtoto wangu. Nilimzaa vizuri mwaka jana mwezi wa kwanza tarehe 22 Mwanza, na nilivyotoka Mwanza ni mzima mwezi wa sita akiwa na miezi 6. Nikaja naye Tanga nyumbani. Nilivyofika Tanga nimekaa na mtoto, ndio hali ikabadilika ghafla tu. Choo kikubwa kilikuwa kinatoka sehemu ya haja ndogo na sehemu ya haja kubwa. Nikajiuliza hili ni tatizo gani? Kabidi nikauliza wenzangu waliokuwa wameanza kuzaa watoto wa kike, kwa sababu mimi nilikuwa sijalea mtoto wa kike. Wenzangu mliozaa watoto wa kike, hii ndio inavyokuaga? Akaniambia hapana, labda hujamsafisha vizuri. Nikamwambia basi njooni mumsafishe nyie. Kweli wakaja wakamhudumia, baadaye akawa ni vile vile anatoka. Wakaniambia ni kweli. Basi mimi nililia tu sana, nikafikiria inakuwaje. Nikampeleka hospitali mwanangu. Kufika hospitali ya kwanza ile madaktari wakasema hii ni kesi mpya. Kwa ni kesi mpya wakatulaza, ikawa tunapewa paracetamol, hatuhudumiwi dawa yoyote zaidi ya paracetamol. Nikaomba basi mturuhusu tujue ustaarabu mwingine. Kweli wakaniruhusu, nikaenda hospitali nyingine ambayo ni Ngamiani. Kufika Ngamiani, dokta kumuona akasema hebu nikamwangalie. Akaniambia kwani kabakwa huyu mtoto? Nikamwambia huyu mtoto hataki mtu yote zaidi ya mimi mama yake. Na hata kama angekuwa anacheza na wenzie kweli ningesema kabakwa. Ila mtoto huyu naishi naye mwenyewe na hana mtu yote anaweza akamchukua akaenda akakaa naye kweli akamfanyia hicho kitendo, ni kitu hakiwezekani. Kumcheki ni kweli sawa. Kaniambia basi natakiwa uende hospitali kubwa ambayo ni ya Bombo. Nikaenda Bombo kule, madaktari wakawa wanashangaa, kabakwa? Nikamwambia hapana, hajabakwa. Asa tatizo ni nini? Nikamwambia ilimtokea tu ghafla na sivyo nilivyomzaa kwa sababu alikuwa vizuri. Basi wakaniambia inabidi tukulaze. Kanilaza mpaka siku ya tatu, akaniambia inabidi mwanao aende upasuaji ili tujue tatizo ni nini, tuweze kusolve ili aweze kujisaidia kwanza kwa njia ya muda. Nikamwambia sawa. Kweli ikafika tarehe 17 ambayo ni ya mwezi wa 7 mwaka jana, mwanangu akafanyia upasuaji, akatolewa. Alivyotoka theater akawa analia sana, mpaka mimi nikamwambia manesi, naombeni mchomeni sindano ya usingizi ili apunguze kulia, kwa sababu kapauka na kula hali na tangia jana saa 10 usiku mlivyoniambia naenda operation hakula, hebu mchomeni asizidi kuumia. Kweli wakamchoma akawa kalala, ila drip za damu akiwekewa na maji hayaendi. Nikimwangalia mwanangu alivimba ubavu mzima mpaka miguuni, upande wa kushoto alofanyia operation. Nikamwambia mbona mwanangu anavimba? Oh, labda ni kwa ajili ya hayo maji au hivyo alivyo. Basi nikawa napiga tu simu kwa wachungaji, naombeni muombe mwanangu kafanyia operation, lakini bado hali sio nzuri, anazidi kujaa. Akaniambia muamini tu Mungu. Kweli mimi nikawa naendelea kumshukuru tu Mungu, Mungu nisaidie mwanangu. Babake anapiga simu, mtoto ndo katoka theater, nimeshika drip hivi.
Haya, wewe mtoto tatizo ni nini? Nataka unieleze sababu. Nikamwambia mimi pia nilikuwa sifahamu. Nimeshangaa tu inatokea na sijajua sababu ni nini. Basi aliishia tu hivyo hivyo, akakata simu. Ndo hakupiga tena mpaka natoka mimi nikaruhusiwa, nikaambiwa tarehe 1 mwezi wa 8 uje tumcheki. Nikaenda tarehe 1 kuchekiwa, akaniuliza babake yuko wapi? Nikamwambia babake alimsusa mtoto tangu ili tatizo lilivyompata. Sasa itakuwaje na anatakiwa aende Muhimbili? Nikamwambia kwa uwezo wa Mungu tu atafanyaje, atafika. Basi nikatoka mimi nikaenda nyumbani nikaita familia yangu, kwa sababu baba na mama walishafariki. Tuna baba mdogo naye alisha paralyze. Kuna familia kwa sababu tupo wa kike na wa kiume, ila ni wadogo, mimi ndio mkubwa wao. Ila kwa baba mdogo wapo wakubwa. Nikawaita, ninaomba, nimeambiwa mwanangu nimpeleke Muhimbili. Kama natakiwa nimpeleke Muhimbili, nauli pia sina, kwa sababu sina kazi tangia mwanangu kafanyiwe, siwezi kufanya chochote zaidi ya kukaa naye, nala ugali wa watu wa bure, ila nauli nitashindwa kuipata. Basi wakaniambia sawa, ngoja tukae. Nikamwambia sasa mkae, mtoto ananyea ubavuni kweli? Ingekuwa ni wa kwenu hususan nyinyi mngefanya nini?
Kwa hiyo kwanza operation alifanyiwa katika hospitali ya wapi kwanza?
Ya Tanga Bombo.
Na walifanya operation kwa ajili ya kufanya nini?
Ili waweze kusolve tatizo lilokuwa linatoa sehemu choo ya haja, choo sehemu ya haja ndogo na sehemu ya haja kubwa.
Kwa choo kilikuwa kinatoka sehemu zote mbili.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu gani hasa ambacho walimsaidia katika ile hospitali ya Tanga, katika ile operation walioifanya?
Wao walioifanya walimsaidia kwa sababu kuziba sehemu ya haja kubwa, kutoa utumbo wa haja kubwa kuuwekea ubavuni, ndo choo kinapotokea cha haja kubwa.
Kwa hiyo haja kubwa ikawa inatokea ubavuni, si ndio?
Mpaka sasa hivi bado inatokea hapo hapo ubavuni.
Sawa, baada ya kuzungumza sasa na ndugu zako uweze kuja Muhimbili, baada ya hapo nini hasa ambacho kiliendelea?
Hawana walichonijibu chochote, ikawa mimi nikikaa mwenyewe nalia, nikawafuata tena majirani nikawaeleza, jamani tatizo la mwanangu, lakini nimeita familia kama familia, nichangieni japo hata 2000 niweze kumpeleka mwanangu hospitali. Kila mmoja hakuna nijibu. Kuna mama mmoja anakaanga miguu ya kuku nje pale jirani na hapo kwa baba mdogo. Akaniambia geuka, omba omba, usione aibu, shida kubwa tatizo la mwanao lipone. Basi kweli mimi nikatoka. Kuna baba mmoja anaitwa Selebosi. Hebu mfuate Selebosi, lakini anadharau. Basi nikamwambia hakuna shida, mimi nitaenda. Nikaja pale ndani nikalielezea hilo swala, akaniambia Selebosi huwa anakebei sana na dharau, hawezi akakusaidia. Nikamwambia kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu huyu ni malaika, hana dhambi yoyote. Kweli siku hiyo nikatoka mpaka nyumbani kwake. Kufika nikamkuta mke wake wana shughuli zao. Nikaulizia baba yupo, wakaniambia hayupo. Basi nikatoka sikusema chochote. Siku iliyofuata yule mama nikamuelezea, akaniambia namba zake ninazo, hebu mtumie meseji. Nikatuma meseji, mtumie kama namtafuta mimi. Ikawa hanijibu. Nikamwambia tuma, ni mimi Mwanaulu, nina shida na wewe.
Ambaye ni mke wake.
Ambaye ni mama tu jirani.
Okay.
Basi kweli mida ya saa moja moja hivi akamjibu, niko msikitini kwa Mwanduni, njoo. Yule mama alishaenda kwenye shughuli zake. Mimi ikabidi alivyotuma ile message, simu ni ya kwangu, nikamkimbilia yule mama. Kufika nikamwambia mama, yule baba kajibu kasema yuko msikitini kwa Mwanduni. Akamwachia mwenzie ule mzigo wake wa biashara, nikatoka naye nikaenda naye mpaka pale. Kufika kaongea naye, baba tumekuja, huyu mtoto ana shida na babake ndo kama huyo yuko hapo kitandani hajiwezi, mtoto anatakiwa aende hospitali. Basi kweli akasema tatizo ni nini? Tatizo ni hela au tatizo ni nauli? Akamwambia vyote ana shida navyo, ila akajue kwanza kinachoishilizia ni nini. Akaniambia sasa wafuate wakupe karatasi ya rufaa, uwaambie usafiri wetu tunao nyumbani, kwa sababu usafiri wa kwao kule kama ni gari wanatoa, kama mko wagonjwa watatu mnatakiwa mtoe 150,000 150,000 muweze kufikishwa hospitali. Ila ukisema na usafiri wako wanakuandikia kile kibali, ukijiona nani. Kweli nikahangaikia siku iliyofuata nikapewa kile kibali, kuja nikampigia simu yule baba, akaniambia sawa, ukienda saizi una ndugu? Nikamwambia yeye kweli ndugu ninao, wapo, kwa hiyo hata saizi nikikutumia utaenda? Nikamwambia ndio. Kweli yule baba alinitumia 50,000. Alivyonitumia 50,000 nikampigia dada ambaye tunazaliwa mama mmoja kasoro baba, yuko Vingunguti. Nikamwambia dada, nimepewa rufaa ya kuja wapi? Muhimbili kumleta mwanangu, na mimi hospitali sikufahamu. Naomba nije nilale hapo kwako ili asubuhi nipeleke Muhimbili. Kitakachoendelea nitakuwa tu niko hospitali.
Wakati huo wewe uko Tanga.
Niko Tanga. Akaniambia sawa, njoo.
Basi nilitoka pale nyumbani mimi saa 6:30 nikaja stendi ambayo ipo Kange, stendi mpya. Nikakata tiketi mimi, nikaingia kwenye basi kwenye saa 7 kasoro. Nikaja, niko njiani naendelea kuongea dada na dada, dada ninakuja. Akaniambia sawa. Mpaka nafika Chalinze nikampigia dada simu, dada niko Chalinze. Akaniambia haya. Pale pale niko mbele hivi akanipigia simu akaniambia umeongea na kaka ambaye ni kaka pia hivyo hivyo, ambaye yeye ndo kakake baba mmoja mama mmoja. Ila mimi tunakutana kwa mama. Nimpigia kaka, nikamwambia namba ya kaka ilikuwa kwenye simu ile iliyoharibika, kwamba sina namba yake nitumie. Kweli akanitumia, nikampigia kaka ikawa simu haipatikani. Nikamrudishia jibu simu haipatikani. Basi nikawa na kwa vile anajua na kesha nijibu nije. Nikafika njiani nikasema ni usiku sasa, nikifika mwanangu hali yake ndio hii, simvalishi chochote. Dada, nikatuma message, naomba ninunulie Pampers 2 kabla maduka hayajafungwa, nikija nitakupa 1000 yako kwa sababu si zinauzwa 500 500. Hakunijibu. Ikawa pia naweka alama ya kuuliza, huyu mbona hanijibu hata message?
Hiyo ilikuwa mida ya saa ngapi?
Ilikuwa ni mida ya saa 3. Basi hakunijibu meseji. Pale pale kwenye gari nilikaa na kaka mmoja, naye alikuwa anatoka kwenye msiba siti moja. Basi nikamuelezea na yeye pia alikuwa anaenda mitaa kule kule Vingunguti. Basi nikashuka naye yule kaka akanisaidia mizigo ya mwanangu, tukapanda wote gari akanisaidia. Sasa tunafika Buguruni Sheli pale. Akaniambia dada, chukua basi namba yangu. Nikamwambia sawa. Nikachukua namba yake na mimi nikachukua ya kwangu. Yaani kama Mungu tu vile alivyoniambia chukua namba yangu. Nikafika mpaka kule ule mtaa nilioelekezwa. Nikipiga simu haipatikani. Nikawa sasa nahangaika, salio limeniishia, nihangaike kwenye vibanda niweke salio. Watu wananiona nazunguka. Kuna mkaka akasimama, dada mbona nakuona muda mrefu unazunguka? Nikamwambia natafuta ndugu zangu ila simu haina salio. Akaniambia leta hizo namba zako niwapigie. Kweli nikatoa namba kuwapigia haipatikani. Akaniambia sisi pia wote ni wazazi, unahangaika na mtoto mgongoni haileti picha. Basi kweli mimi nikaendelea kukaa, nikaona nazunguka simu haipatikani. Nikaenda kuna sehemu moja ina baa, Kauleti inaitwa hiyo. Nikakaa nje, walinzi wananiuliza, haya dada ulikuwa unaenda wapi? Nilikuwa namtafuta dada yangu ila hapatikani kwenye simu na kwake sipafahamu. Ila nilishaongea naye tangu niko Tanga sijatoka. Akaniambia nije. Na kama ningekuwa najua ni hivi nisingeweza kuja. Akaniambia basi. Mara yule kaka akanipigia simu. Haya dada ushaonana nao? Nikamwambia hapa tena sijaonana nao na simu haipatikani. Yule kaka akaniambia hebu rudi huku basi uje ukae hata hapa nyumbani ili asubuhi uweze kwenda hospitali, utakaje nje na mtoto? Hiyo mida ni saa 6 usiku. Nikamwambia sawa nitakuja. Lakini nikaa najiuliza nimekaa kwa nini niende? Huyu ni mtoto wa kiume ananiita na simjui, tumekutana kwenye gari. Inakuwaje je kama ndo nimejipeleka mwanangu akachunwe ngozi? Yaani nilikuwa na hiyo imani ya kusema kama anataka akamchukue mwanangu. Waweza ukakaa useme umekaa ukapitiwa na usingizi, mwenzio yuko macho, huwezi jua kwa sababu humfahamu mtu. Nilijiuliza sana, ila baadaye nikasema sawa. Nikachukua pikipiki pale, ilikuwa kidarajani. Nikaenda kila darajani, yule kaka akaniambia sasa muda chakula watu wameshafanyaje, wamefunga. Nikamwambia hapana. Shida nipate pa kumstiri tu mwanangu asikae nje. Nitamchukulia tu maji, nikampa hela akanunulia maji ya 500. Yale maji ndio nilioenda nayo, nikawa namnywesha mwanangu na mwenyewe nakunywa.
Wakati huo uko nyumbani kwa wewe kaka ambaye umekutana naye kwenye basi.
Kwenye basi.
Na alikuwa na familia au alikuwa anaishi mwenyewe?
Hakuwa na familia, alikuwa peke yake.
Ni nyumba nzima au ni chumba kimoja?
Ni nyumba nzima, ila sijajua kama kule ndani kuna watu kwa sababu ni usiku mwingi nilioenda, sijajua kama kuna watu au vipi, ila ilikuwa ni chumba chake. Katika chumba chake nje kuna mazulia kama hivi. Akaniambia dada basi nenda kaoge. Ikawa kwenda kuoga pia nafanya nini na sita, nitamwachaje mwanangu ndani nikaoge? Akaniambia dada kuwa na amani tu, nenda kaoge. Kweli nikatoka mimi nikamwacha mtoto kalala, nikaenda bafuni kuoga. Ila ile kuoga sijaoga kama ninavyotakiwa nioge. Nikajimwagia maji haraka haraka nikatoka. Kuja mbona hapa nilikuwa sijaangalia kama yale mazulia yapo. Nilivyotoka pale nakuta mazulia, nikapelekea huyu kaka keshanichukulia mwanangu kanimfungia fungia hapo. Basi moja kwa moja nilikimbia mlangoni nikasimama kumwangalia mwanangu yupo. Basi kweli nikaingia ndani nikaendelea. Akakaa, dada lala. Nikamwambia haiwezekani kulala, sisikia hata usingizi kakaangu, nashukuru tu kwa kunisaidia.
Wakati huo wote bado dada yako ambaye alikwambia uje Dar hapatikani.
Hajapokea simu wala mpaka, yani nimepiga simu mpaka asubuhi hapatikani. Basi nikamwambia kaka achana naye.
Bora umeamua kunisaidia, ninaomba unisaidie hivyo hivyo, kesho nipeleke Muhimbili asubuhi. Kweli ilivyofika saa 10 mimi nikapanda nini gari, nikamwamsha kaka, kaka amka saa 10. Akaniambia sawa, mimi pia niko macho. Kweli nikatoka oga, nikamwambia hapana siogi. Mswaki nikachukua nikaupigia nje. Ile napiga mswaki tunatembea. Nikaenda naye mpaka Muhimbili yule kaka, nikapokewa mapokezi. Akaniambia kaa hapa, nipe hilo faili lako tu nikukatie risiti. Akachukua yeye akakata risiti akamaliza. Tukaambiwa subirini hapo namba zenu. Kweli na yeye akawa kaka. Nikamwambia kaka nenda, nashukuru umenifikisha hapa nilipo, siwezi nikapata shida yoyote.
Kwa hiyo mizigo yako uliacha kwa yule kaka au ulienda naye Muhimbili?
Niliacha kwa yule kaka. Niliyobeba ni ile ambayo natembea nayo kwa ajili ya kumbadilisha mtoto. Basi nilivyoiacha mpaka saa 10 na akabidhiwa kitanda na madaktari pale, yeye ndo akaweza kuondoka. Alivyoondoka nikamwambia kaka, basi utaniletea mizigo yangu. Kweli siku ya pili yule kaka ndo akafanya nini, akaniletea nguo za mtoto.
Baada ya kupewa kitanda Muhimbili.
Basi ikawa yeye ndo alikuwa ananipigia simu, mtoto kaamkaje, anaendeleaje, matibabu inakuwaje. Nikamwambia kaka, namshukuru Mungu mwanangu anaendelea vizuri. Nikatuma tu message nikamwambia dada, nashukuru kwa ulichonifanya, ila ungeniambia kuwa haiwezekani kuliko kaniacha nikamlaza mwanangu nje. Ungenieleza, au ni kwa sababu hatuzaliwi baba mmoja, tumekutana kwa mama, ila nashukuru. Basi nikaendelea kukaa ndo mpaka hapo.
Hakukujibu wala kukutafuta.
Hakujibu wala kunitafuta mpaka muda huo. Basi mpaka hapo nikawa nikatoka pale odini nikaenda nyumbani ule mwezi wa 8, ilikuwa kitu kama siku kwenye tarehe 29. Nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani nikasema sawa.
Labda kabla hujaenda nyumbani, baada ya kuja Muhimbili kwa mara ya kwanza ukapewa kitanda, ni matibabu gani hasa ambayo Rebecca alifanyiwa?
Rebecca sana sana alichukuliwa kipimo cha damu kuangaliwa damu ni kubwa, anayo nyingi, na kumwangalia jinsi anaendeleaje pale kwenye ile sehemu haileti shida, ikawa haileti shida, ila wakaniandikia dawa za damu, ilikuwa na mafua, wakanipa dawa za mafua na dawa za damu. Ndo akaniambia nenda baada ya miezi 3 urudi. Kweli nikaenda mpaka miezi 3 ilivyofika, nikarudi mwezi wa 11 tarehe 8 ndo nikaja tena. Kuja wakaniambia sasa unatakiwa, kuna kipimo kinatakiwa Mloganzila. Nikamwambia sawa. Sasa nilivyofika kule Tanga nikasema hii kwenda tu nauli ilinishinda, kwa sababu wakati nipo odini nikawa namuuliza nesi, kwa mfano mpaka matibabu ya mwanangu atakapokuja kufanyiwa operation itakuwa matibabu yake yanagharimu shilingi ngapi? Wakaniambia kwa sababu una bima sana sana hapo uhangaike, uwe umeshika 500,000. Hapo ni hapo atakapokuja kufanyiwa. Kaambia sawa. Nikaenda nyumbani, kufika kule yule mama yule yule alionipa ushauri akaniambia nenda kwa mkuu wa mkoa Tanga. Kweli nikaenda kwa mkuu wa mkoa, mimi nikafika pale nikaelezea mule ndani getini pale nikaandikisha, wakanipisha nikaingia ndani. Kufika ndani nikakutana na chini wa mkuu wa mkoa, nikamuelezea yule kaka, akaniambia kweli tunaweza kukusaidia, lakini unatakiwa ufuate kibali cha kuchangisha pesa kwa mkuu wa wilaya. Nikaona hapa sasa najua na kufeli. Kweli mtoto yuko hivi, nibebe nizunguke naye, lakini haina shida kwa sababu nimeandikiwa hivyo. Basi nikaenda kweli kwa mkuu wa wilaya. Kufika kwa mkuu wa wilaya hayupo. Nikarudi. Nilivyorudi nikaenda tena mpaka pale nikawaelezea wale dada pale getini, wakaniambia sasa usichoke, asubuhi tu amka uende. Nikamwambia sawa. Asubuhi kumekucha, hata kufua siku nguo za mtoto sijafua. Nikaenda, kufika ndo wa kwanza. Kufika pale nikajielezea kweli, wakaniandikia ile barua, nikapewa kibali changu ninacho. Hata sasa pia ninacho. Nikaanza kukipitisha kila sehemu mwenye kuguswa
Yaani ulipewa kwa ajili ya kukipitisha kwa watu au kwa ajili ya mkuu wa mkoa?
kwa ajili ya watu, kwa sababu yeye ndo nilipewa ushauri kwake kuwa nipate kibali cha kupitisha kwa kila mtu atakayeguswa, umuonyeshe mtu anaweza kukuchangia alichokuwa nacho. Kweli nilifanya hivyo, nikapita, nikarudi tena kwenye ile ofisi ya mkuu wa mkoa, nikaingia vyumba kama vitatu. Cha kwanza nikakutana na mtu akanipa 2000, kwa sababu imetoka kwa mtu siwezi kuikataa, si nipo kazini. Nikaichukua nikaenda chumba kingine kinachofuata, nikamwambia hapa ninachotafutia ni nini, nikate bima. Na nimeambiwa bima ni 50,400, kumbe ilikuwa ishapanda ni 54,000. Kwa hiyo nahangaika, umepata shilingi ngapi? Nikamwambia hapa nina 18,000.
Yule baba alivuta drawer akanipa 48,000. Haya, nenda usizunguke tena na mtoto, kakate hiyo bima. Nikasema sasa hapa nitakuwa nimefanya nini lengo? Bado nina vifaa vya mtoto vinatakiwa vinunuliwe, kuna wipes, kuna pampers kwa ajili ya kumhifadhi, bado anatakiwa ale. Ikabidi nikaingia chumba kingine cha tatu. Nikamkuta kaka mmoja hivi mwenyewe anaandika andika pale na wengine wamekaa pembeni. Akaniambia naomba hiyo karatasi niisome, na kweli nilikuwa na karatasi mpaka za Muhimbili na za Bombo. Nikampa akasoma, akaniambia sasa dada, niachie namba. Nikamwachia ile namba. Akaniambia na safari ila nikirudi nitakutafuta. Kweli nikaenda nyumbani, kabla hajarudi nikaona simu inaita namba ni ngeni. Akaniambia dada Angel, umenikumbuka? Nikamwambia hapana, mimi ni yule kaka ulionipa namba, wewe si ndo mwenye tatizo la mtoto wako? Nikamwambia eh. Haya basi naomba kesho narudi tuonane. Kweli alivyorudi akanitafuta, akaniambia uje kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya utanikuta huku chini, chukua bodaboda nitakuja kulipa. Kweli nikachukua uje na dokumenti za mtoto nikazi.
Labda yeye huyo kaka alikusaidiaje sasa kwa haraka haraka?
Yule kaka alinisaidia kwa sababu baada nilivyomwambia hivyo alikuja akaniambia nipe dokumenti za mtoto niende nazo Muhimbili, maana tarehe aliyokuwekea mwezi wa 11 ni mbali, huoni kama mtoto anaendelea kuteseka, na kama tatizo ni hela ni keshi, mimi nikalipe, nikija nikuletee risiti ili uweze kwenda kufanyia hata ni mwezi wa 10 wa mtoto apate matibabu. Kweli akaja, alivyoonana na madaktari akaambiwa tumeweka vile kwa sababu kuna kidonda ndani, kifanyeje kipone ndio tuweze kumfanyia. Sasa basi yule kaka akawa kabeba majukumu, kila nikija kwenye tarehe nikipigwa yeye ndo ananisafirisha ananirudisha nyumbani. Ila sasa kwa sababu na mimi ni binadamu, siwezi kukaa moja kwa moja nimsubiri yule kaka na majukumu yake, simjui, sio ndugu yangu, sio nani wangu, ila kaamua kumsaidia mwanangu. Ila mwenyewe nafsi ikawa inanisuta, huyu kaka anavyonisaidia kiasi hiki, ana majukumu yake. Haya, hata mtoto kaangushwa tu na homa, kwa sababu baadaye ilienda mkojo ukawa pia unatokea kwenye zile tundu anazotoa choo kikubwa. Nikamwambia kaka, akaniambia sawa. Nikalazwa, kuna siku nililazwa, zile hela nilizokuwa nazunguka kuomba msaada ndio nilizokuwa na hudumiwa mwanangu. Yeye nikasita kumwambia kwa sababu anateseka mno juu yangu. Na ikiwa familia ipo imeshindwa kunisaidia, kwa nini kila kitu nimwambie? Kawa zile zile nisharuhusiwa hospitali ndo nikampigia kaka. Kaka, lakini tulikuwa tumelazwa, kwa nini usiniambie? Nikamwambia mimi ni binadamu pia, ninaposaidiwa natakiwa nijibebe hata mimi. Sio kila kitakachotokea nikueleze, nasikia aibu. Basi kile ikifikia unatakiwa kwenda tarehe ngapi, anakuuliza kabla ya ile tarehe. Wewe umepanga uende lini? Labda nimepanga niondoke tarehe 7. Anakuambia sawa, hapo kanipigia tarehe 5 simu. Ananirushia nauli, nakuja.
Sawa, labda hii ni mara ya ngapi sasa hivi kuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu ya mtoto?
Nilishakuja mwezi wa 8, nikaja wa 11, nikaja hii ni ya 5 sasa, kwa sababu huu wa kwanza nimekuja trip moja, huu wa pili ni trip sasa ya 3.
Na hii mara ya tano ambayo naiona sasa hivi, labda kuna mabadiliko yote ambayo unaiona tofauti na awali mtoto ambavyo alikuwa, kuna operation yoyote ambayo alifanyiwa tena tofauti na ile ya awali?
Hapana, pension yake ni ile ile tu ya awali. Sasa nafuatilia ndio hiyo ambayo anatakiwa arudishiwe njia ya haja kubwa. Ndio hiyo kila ukija ni tarehe, sielewi sababu kinaleta sababu ni nini.
Kwa hiyo ile ambayo alifanyiwa mwanzo ya ubavuni anatakiwa arudishwe katika sehemu yake ya kama watu wengine, sehemu ya haja kubwa.
Ndio.
Na sasa hivi hapa uko Dar, unaishi Tanga, changamoto zile ulizokutana nazo za dada na yule kaka wa mara ya kwanza, sijui kama unawasiliana naye tena yule aliyokusaidia wakati umekutana naye kwenye basi.
Yule kaka huwa ananiuliziaga mtoto anaendeleaje na ninamjibu, na mpaka akaniambia nimehama, sipo na ni Vingunguti, nipo kuna kijiji kimoja huku wapi huku anakuita.
Ni hapa hapa Dar.
Da, lakini mbali kama mitaa Mbagala Mbagala huko sijui.
Sawa, sasa hivi unaishi hapa maeneo ya Kagera. Ninachotaka kufahamu ni kwamba hapa umefikaje, ni kwa nani na maisha yakoje hasa baada ya hayo yote ambayo umeyapitia katika maisha?
Hapa Kagera nimefika ni baada ya nilivyotoka siku nilivyokuja kwenye kliniki Muhimbili, walivyonicheki wakasema hawanilazi. Nikamwambia sasa nitaenda wapi na mimi hapa ni mgeni? Unatakiwa mnilaze hata kesho niweze kuondoka niende mapema nyumbani, saizi siwezi nikapata basi. Kwa sababu kuna siku nilitoka hapa Muhimbili nikafika Ubungo saa 12 ndo nikasafiri. Kwa hiyo nilivyosafiri nilifika nyumbani saa 8, basi nilopanda ni bovu.
Natakiwa mnilaze hapa, haiwezekani. Dokta akanijibu, sina msaada wa kukusaidia na sina hata hela, ningeweza kukupa labda hata ukaenda ukajua unalala wapi. Basi nikawa katika kuzunguka huko Kagera, nikakutana na yule mdada pale. Dada, mbona unazunguka na mtoto? Nikamwambia yeye, natafuta hata niende kanisani nikaombe niweze kumlaza mwanangu, kwa sababu naona nazunguka afu muda nilioambiwa niondoke ni mgumu, siwezi kufika Tanga.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa ni mida ya saa 10.
Saa 10 jioni.
Basi nilivyofika kanisani pale nikakuta kuna Mchina, nikamuelezea, akaniambia hapa tunapokea watu ambao wana barua za nini? Za jumuiya. Bila barua ya jumuiya hatuwezi kupokea watu. Basi nilitoka tu pale mwenyewe nikaa nalia na mwanangu mgongoni, mtoto analia huku nimeshika. Nikafika kuna kaka mmoja akaniambia bora ungeenda hata msikitini, ila nikafikiria msikitini mwanangu hii hali aliyokuwa nayo kweli msikitini wenyewe huaga ni watu wa usafi kila muda. Leo mtoto wako kila mara kanya, mara ufanyeje hivi, nitakuwa na wakwaza watu. Basi katika kuzunguka nikaonana nao. Nilivyoonana nao dada akaniambia basi twende sisi, mimi naishi na mamangu mdogo. Ukasubiria hiyo siku, ukishamaliza shida zako utaenda nyumbani. Basi kweli ndo akanichukua nikaja nao. Na ndio hivyo unavyoniona naishi hapa kwa ajili ya hivyo.
Na ninachotaka kufahamu sasa, mpaka leo hii kuna chochote ambacho baba wa mtoto anachangia kwa Rebecca au nini hasa ambacho kinaendelea kwa upande wa baba?
Kwa upande wa baba sina hata mawasiliano naye na wala haulizi kuwa mtoto anaendeleaje au imefikia wapi, hana huo muda wa kuuliza. Ila Rebecca ninamlea kwa sababu ya michango ya raia wema. Ndio ninachoweza kumtunza Rebecca, kumweza kumlisha na kumvalisha vifaa vyake kama hivyo ninavyombadilisha navyo mlivyomuona navyo, ni kwa sababu ya Wasamaria wema. Nikiwaonyesha na wakimuona mtoto basi wanaoguswa wanaweza kumsaidia.
Mama Rebecca, wewe ni mwanamke na ulikutana na baba Rebecca. Ninachotaka kufahamu ni kwamba ni kitu gani ambacho natamani kuambia wanawake ambao wanakutazama sasa hivi. Labda ulikutana naye wapi? Pengine hicho ambacho utakizungumza kitawafanya na wengine wakaelimika zaidi, kama si kupata kile ambacho umekutana nacho kwenye maisha na kikawafanya wakaendelea zaidi. Labda ulikutana naye wapi na maisha yalikuwaje mpaka kufikia hapo ambapo kila mtu akawa na maisha yake?
Nilikutana naye ni Mwanza, nilikuwa mwenyewe niko kwenye biashara zangu na yeye alinikuta kwenye biashara zangu. Basi tulikuwa kila mtu anaishi kivyake, mimi naishi ninakoishi na yeye anaishi kwao.
Na maisha sasa baada ya kuishi pamoja yalikuwaje hasa? Yalikuwa katika hali ya amani au ilikuwaje?
Basi tulivyohamia kwenye mji wetu, ikawa akitoka kwenye pombe zake kule anakupiga, akikuuliza kitu usipomjibu basi anakuburuza, anakupiga mpaka kuna kipindi kuna jirani akaja pale akasema nyinyi mtauana. Kawa ananipiga vibaya sana, ilibidi nilishindwa, nikaomba tu msaada mahakamani nirudi nyumbani kwa ajili ya kuogopa kufa. Nikaondoka na mtoto, ndo kufika nyumbani huku mtoto akapatwa na hilo tatizo. Msaada nikawa sina. Na nikafikiria nyumbani niliacha kibanda, lakini kibanda changu kuja ndugu zangu wamebomoa bati wakawa wamejenga kwao. Kwamba bado naendelea kuhangaika pia na kukaa na mwanangu kuendelea jinsi ya kumfuga. Sielewi nitamfugia wapi kwa sasa yani. Bado ninahangaika.
Kwa hiyo unataka kusema kwa sasa hivi Tanga unaishije kama umebomoa ile sehemu ambayo ulikuwa ukiishi awali?
Yaani Tanga ninaishi kama hivyo, nikienda pale kwa baba mdogo, nikitoka pale nikisema ninaenda kwa rafiki yangu ninakaa, ndio hivyo hivyo maisha yangu ninayopenda kuishi.
Na tofauti na kumlea mtoto, ni kitu gani ambacho ukisaidiwa unaweza kukifanya? Wewe una ujuzi wa kitu gani?
Yaani mimi kwa kweli biashara naweza, kwa sababu nilikuwa ni mamalishe, nafungua mgahawa wangu naendelea kukaa nafanya kiduka, naweza nikaweka kioksi nikafanya biashara zangu kama hivyo na mwanangu, na hata shamba huwa naendaga shamba. Ila kwa sasa nilikuwa nashindwa kwa sababu mtoto sehemu anayojifungua ni sehemu tofauti na inataka usafi. Ndio maana siwezi kufanya kazi aina yoyote na wala siwezi kuajiliwa na mtu kwa ajili ya mwanangu. Atakapomuona mtoto yule hawezi akala mteja.
Watanzania wanakutazama sasa hivi na lengo hasa ni kuhakikisha wanakusaidia ili furaha irudi na amani irudi, uweze kuendelea na shughuli zako kama kawaida. Labda una nini ambacho unatamani kuambia Watanzania waweze kukusaidia, na wakikusaidia wanatumia namba gani ya simu?
Ninaomba tu wakina mama, wakina baba, wadada, wakaka waweze kunisaidia ili niweze kumlea mwanangu vizuri, aweze kutibiwa na niweze kufanya biashara, niweze kumuendeleza mwanangu na mazingira mengine. Ndio huo msaada ninaoomba kwa sababu sina pa kuanzia wala pa kumalizia kwa sasa.
Na unaweza kutaja namba yako ya simu na jina linalotokea?
Namba yangu ni, jina langu linatokea Angelina Kika. Namba ya simu ni 0710744361.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 076634.